Principle to our marriage. Tuna namna nyingine ya kuweza kufanya mapenzi yakawa matamu. Kwa hiyo yani sio, it's not about showcase. Ni concept ambayo nimeziweka mle. Lakini pia ndani ya kitabu kile nimeelezea vizuri kuhusu swala zima la umuhimu wa kuwa na mirathi. Kwamba tuna wakati mwingine mwanaume anakufa, lakini pia mwanamke anakufa. Kwa sababu hii safari ya maisha inakwenda mbali na tunategemea tutafika mpaka uzeeni, lakini wakati mwingine unakuta maisha yanaishia sehemu ambayo sio, hakuna mtu aliyetegemea. Kwa hiyo kuna namna unatakiwa uandike vitu vya msingi kuviacha ili kwamba mke wako asipate shida au mume wako asipate shida. Very clear. Lakini pia nimeelezea kuhusu ownership ya asset, kwamba sio lazima kwamba kila asset muweze kuown pamoja. Kama mtaown pamoja ni jambo zuri. Lakini juzi hapa katikati mke wangu amejenga nyumba yake na nikamsupport akajenga nyumba yake. No problem. Ni nyumba yetu pamoja, nafikiri mnanielewa. Kwa hiyo sio tatizo kutokana na sheria za ndoa Tanzania. Lakini pia nikaelezea umuhimu wa jukumu la mwanaume kumtunza mwanamke. Kwa sheria za ndoa Tanzania ni jukumu, wala haijalishi unafanya kazi hufanyi kazi, you are responsible kumfanya mke wako na maisha ya standard ambayo ulionayo wewe. Yaani haijalishi anapata shilingi ngapi, hizo hela ni za kwake. Sheria ndio imesema hivyo. Kwa hiyo matatizo ya kusema kwamba tunashirikiana haipo katika sheria ya ndoa Tanzania. Kwa hiyo nikataka watu waelewe hilo. Ni la msingi sana. Hapo utatafuta uishi naye kwa akili. Uishi naye kwa akili ili kwamba zile anachokipata basi aweze.
Kina mama mbona mnafurahi sana?
Kwa hiyo sasa nimeongelea kidogo kwa upande wa sheria. Lakini pia tukaenda ndani zaidi kuangalia swala zima la kiroho. Kwamba baada ya kuwa tunaona matatizo mengi ya ndoa, mwanaume ana mke mzuri, ana mke ambaye amependeza, anaenda kuchepuka na kimchepuko cha ajabu kinanuka. Mwanamke ana mume mzuri, anaishi vizuri, lakini anaenda kuchepuka na kijana ambaye matatizo makubwa. Unajiuliza kwa nini? Sio kwamba anapenda. Na nikatoa mfano wa mtu ambaye aliamka usiku wa manane akamkuta mume wake ghafla ameondoka chumbani, kuna kitu kikamwamsha mke wake. Alipoenda kuangalia akamkuta yuko chumbani kwa house girl anafanya kitu ambacho hakiruhusiwi kufanya katika maisha ya ndoa. Na alipoangalia vile anamuuliza, ikabidi apambane na mume wake na ndoa almost ikavunjika. Ni baada ya kukaa na watu akamwambia, bwana, huyo house girl unamsema ndoa nyingine nne ameshazivunja kama hivyo. Kwa hiyo unakuja kueleza kwamba mama baada ya kupambana na mume wake akapambana na house girl yule. Kwa sababu tatizo sio yule mwanaume, yule mwanaume akili yake imeshakamatwa.
Wapendwa wote ambao tuko hapa, kila mmoja kwa nafasi yake na kwa maneno mazuri ambayo umetufungulia kwanza nayo. Kwanza nipende kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa siku hii ya leo, kwa kuniweka nami kuwa ni sehemu ya hili tukio kubwa sana la kihistoria. Nimeguswa sana, yaani nimeona haiko tu katika kuzindua kitabu, bali katika kuzindua kitabu ambacho mara nyingi ni vitabu vinavyosahaulika. Vitabu kama hivi unavikuta sana ukienda pale kwenye vitabu vya kanisani kabisa, vimekaa huko huko, na wale wanaotoka kanisani wavifuate huko huko, lakini huwa haiwi katika sura hii sasa ya kuweza kusogeza maneno haya kwa watu wengi zaidi. Binafsi hata kwa muda huu mfupi, kama ulivyosema kwamba kila siku tunajifunza. Kwa hiyo hata hapa kuna ambayo nimejifunza, na pengine ningebahatika kupata nafasi kama hii huko nyuma, labda pengine ningeishi vizuri zaidi. Lakini mara nyingi sana unakuta hayo ndio maeneo ambayo huwa hatupendi sana kuyazungumzia. Nikiwa kama naibu waziri wa viwanda na biashara, kwanza naona uchapaji wa vitabu kama hivi unaongeza fursa, unaongeza ajira, lakini pia unaongeza eneo jingine la uwekezaji katika viwanda vya uchapaji. Kwa sababu unakuta pengine hata wale waliokuwa wanawekeza viwanda kama hivyo, kama hawapati vitabu vya kuchapisha, kwa nini awekeze kwenye maeneo kama hayo? Na ndio maana unakuta ukihitaji mtu kutengeneza kitabu, ulikuwa unaishia.